Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii njema tena kutupa neema ya nafasi ya kukutana pamoja tena katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu akisema ya kwamba anajua mawazo anayotuwazia. Na mimi ninataka nikasome ujumbe huu ili mpendwa msikilizaji wangu tujaribu kujiuliza kusudi la Mungu ni lipi katika maisha yetu. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa neema yako, majira na nyakati hizi ambazo umenipa neema ya kusema ujumbe wako wa kinabii kwa watoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko. Ninaomba Bwana, unapoenda kusema nami, ukaseme na msikilizaji wangu huyu, unapoenda kumhudumia msikilizaji wangu huyu, Bwana ninaomba unihudumie na mimi. Ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu uko tayari kutuhudumia. Ninaomba unipake mafuta yako matakatifu Bwana, ukanitie nguvu, unipe ujasiri, unipe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ana kusudi na kila mmoja wetu katika maisha yetu. Na ni vizuri sana kila mmoja wetu akalitafuta kusudi la Mungu ni lipi katika maisha yake. Na hili ndilo ambalo Bwana anataka azungumze nawe Jumanne hii ya leo, kulijua kusudi la Mungu. Lakini ni njia zipi tuzitumie kupata kulijua kusudi hilo la Mungu? Hicho ndicho kiini ambacho ninataka tuzungumze siku hii ya leo. Katika maisha haya unaweza ukaamka asubuhi unajiona kabisa huna mwelekeo unaoeleweka katika maisha yako. Huoni nini hasa ambacho unapaswa kukifanya katika maisha yako. Hujui kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Hujui kusudi la Mungu ni nini katika kazi yako. Hujui kusudi la Mungu ni nini katika mambo fulani fulani katika maisha yako. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu unajiuliza kusudi la Mungu ni nini kwenye huduma yako. Lakini pia ni namna gani uweze kutimiza kusudi hilo la Mungu kwenye huduma yako. Namna gani wewe kama mwana wa Mungu unatamani kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukaamka asubuhi unajiuliza maswali kama hayo na namna gani uweze kuenenda. Asubuhi ya leo Mungu amenipa neema niseme nawe ujumbe huu wa kinabii tuweze kuangalia njia sita zinazoweza kutusaidia kulifikia kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa, maandiko haya kwenye Yeremia sura 29 mstari wa 11, Mungu anasema kwamba maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana. Ni mipango mizuri, sio mipango mibaya kuwadhuru ninyi. Kwa hiyo Mungu ana mipango kwa ajili ya maisha yetu. Mpango wa Mungu ni nini kwa ajili ya maisha yako? Mpango wa Mungu ni nini kwa ajili ya maisha yako, mpendwa msikilizaji wangu? Ili kujua mpango wa Mungu ni nini kwenye maisha yako, njia hizi sita zinaweza zikakusaidia kujua mpango wa Mungu ni nini. Njia ya kwanza, ni vizuri kumtafuta Mungu kwenye maombi. Ni vizuri kumtafuta Mungu kwenye maombi. Unapojiona kwamba huoni, hujui kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yako, ni vizuri kuzama kwenye maombi ukamwomba Mungu akupe hekima na mwelekeo wa maisha yako. Unajua msikilizaji wangu, ni ukweli kabisa kwamba kuna nyakati unaweza ukaamka hujui kabisa mwelekeo wa maisha yako uko wapi. Hujui mwelekeo wa maisha yako unapaswa kuelekea wapi. Mtume Yakobo kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Msikilizaji wangu, tunapohitaji Mungu atupe uelekeo wa maisha yetu, ni vizuri tukakaa chini kumuomba. Yeye atatupa hekima na atatupa mwelekeo wa maisha yetu, kwa sababu yeye huwa anawapa watu wote kwa moyo wa kupenda, wala hakemei, na hakika kila mtu atapewa. Hizi ni habari njema sana ambazo Mungu anazidhihirisha. Mungu anatamani kutupa kusudi lake. Mungu anatamani kutupa mwelekeo wa maisha yetu, uenende vipi, tupite wapi, tufanye nini, kwa wakati gani na kwa njia gani. Mungu anaweza akatupa hili jambo kwa moyo wa ukarimu kabisa, kama tutarudi magotini na kutafuta hekima kutoka mbinguni. Mungu anaweza akatupa. Msikilizaji wangu, Mungu hataki akuache wewe uishi maisha mabaya. Mungu hataki kukuacha wewe uishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Mungu hataki kukufanya wewe uishi maisha ambayo hayana furaha, maisha yasiyokuwa na mwelekeo, maisha yasiyokuwa mazuri. Muombe Mungu, atakupa mwelekeo, atakupa kujua kusudi lake ni nini, halafu tegemea Mungu akupe. Biblia inasema kwamba kila aombaye hupewa. Lakini jambo la pili, njia ya pili, ni vizuri ukazama kwenye neno la Mungu. Maandiko matakatifu ni njia ya msingi kabisa ya Mungu kuzungumza nasi. Kitu chochote ukitaka kujua kusudi la Mungu, hebu anza kwa kuzama, kuyatafuta, kuyachimbua chimbua maandiko matakatifu. Ukijaribu kuchimbua maandiko matakatifu, utakutana na mistari mingi ambayo inazungumza kuhusu maisha yako. Ninajua ukitafuta kwenye maandiko matakatifu huwezi ukakuta mwongozo ambao unakuongoza jinsi ya kuwa mwalimu, jinsi ya kuwa mkulima, lakini utaanza kupata ufahamu wa moyo wa Mungu anazungumza nini kuhusu ukulima, kuhusu kuwa mwalimu. Utaanza kupata ufahamu wa moyo wa Mungu unazungumzaje. Zaburi ya 119 mstari wa 5, mstari wa 105 unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu huwa linaleta nuru ya Mungu kwenye maisha yetu. Huwa inaleta nuru mahali ambapo tunaona giza. Huwa inaleta nuru mahali ambapo hatuoni. Huwa inatupa mwelekeo mahali ambapo hatuoni, hatuna mwelekeo. Neno la Mungu huwa linatoa mwelekeo. Kwenye maandiko matakatifu utajifunza jinsi ya kuishi kwa hekima katika dunia hii ambayo tunaishi. Kitu ambacho ni hatua ya kwanza muhimu sana kuitafuta kwenye maisha yako. Ni hatua ya kwanza. Lakini njia tatu, ni vizuri ukajua karama na neema ya nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mithali sura 17 mstari wa 8 inasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Katika maisha haya kila mtu Mungu amempa karama fulani fulani, amempa uwezo fulani fulani. Kila mtu amepewa karama maalum na uwezo katika eneo maalum. Yamkini wewe ni mwalimu, yamkini wewe ni mshauri, Yamkini wewe ni mtaalamu wa mambo ya elektroniki, yamkini wewe ni mtaalamu wa mambo ya umeme, yamkini wewe ni mtaalamu wa mambo ya biashara, yamkini wewe ni mtaalamu wa ukulima, yamkini wewe ni mtaalamu wa kuweza kuwakusanya watu halafu unahakikisha kwamba vitu vinaweza kufanyika. Mara nyingi kusudi la Mungu limejificha ndani ya karama na uwezo wa vitu ambavyo Mungu ametupa. Nadhani wakati mwingine hapa ndipo ambapo huwa tunaweza kutumia kutafuta elimu katika mambo fulani fulani. Lakini hebu jiulize, Mungu amekupa karama gani? Kuna mambo gani ambayo Mungu amekupa uwezo wa kuyafanya katika hali ya kawaida ya kibinadamu? Hebu katika kile kipawa ambacho Mungu amekupa, hakikisha unakuwa na juhudi ya kukifanyia kazi, maana katika kipawa hicho Mungu ameachilia neema ya wewe kufanikiwa. Lakini jambo la nne ambalo ni vizuri sana ukalitendea kazi, njia ya nne, ni vizuri ukajua ni vitu gani wewe unavipendelea kwenye maisha yako. Kitu gani kimoja cha msingi unapendelea kukifanya kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, inawezekana kweli ikawa biashara, inawezekana ni mambo ya ukulima, ufugaji au jambo lolote lile. Ni jambo gani ambalo unapendelea kulifanya? Unapojua nini ambacho unapendelea kukifanya, mara nyingi sana Mungu huwa anafanya kazi katikati ya karama na vitu ambavyo tunapendelea kuvifanya. Kwa mfano, kwenye huduma unapendelea kufanya huduma gani? Katika maisha ya kawaida unapendelea kufanya mambo gani? Lakini pia ni karama gani Mungu amekupa? Katikati ya karama na kile kitu ambacho unapendelea kukifanya, Mungu huwa anafanya kazi kupitia humo ambapo unapendelea na karama ambayo Mungu amekupa. Yamkini kabisa lipo kusudi la Mungu ambalo anataka kujidhihirisha kupitia katika hilo ambalo Mungu ameweka ndani yako unachokipendelea, lakini pia na karama ile ambayo Mungu amekupa. Njia tano, katika maisha yako, hebu ruhusu watu kuwa sehemu ya maisha yako. Mithali 11 mstari wa 14 inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa maneno mengine, moja ya njia kubwa ambayo Mungu ataitengeneza katika maisha yako ni kuleta watu katika maisha yako ambao watakushauri, watakusaidia mambo fulani fulani katika kukuongoza katika maisha yako. Na nafikiri hapa ni vizuri tukawa makini. Watu ambao ungependa wawe sehemu ya kukushauri ni vizuri wakawa watu ambao unawaamini. Yamkini wanaweza wakawa walimu wako, yamkini wanaweza wakawa wachungaji, wainjilisti, maaskofu wako. Kama wewe ni mtumishi, basi ni vizuri wakawa watumishi wenzio ambao wako shambani mwa Bwana, wakawa washauri wako. Mungu huwa ni Mungu ambaye anatenda kazi ndani yetu. Kwa jinsi ambavyo unaruhusu watu ambao unawaamini wakakushauri, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu atawatumia kuzungumza na wewe kwa ajili ya maisha yako. Mimi nimeona jambo hili ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anakaa ndani yetu. Huwa anawatumia watu kutushauri, huwa anatumia watu kutuongoza kwenye mambo fulani fulani. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa na washauri ambao wana hekima, wana busara, ndivyo ambavyo Mungu atawatumia kuweza kukushauri kwenye mambo fulani fulani. Ninakumbuka nyakati fulani tulikuwa tunataka kuanzisha huduma Dodoma. Nilikuwa nina shauku sana ya kuanzisha huduma ile kwa haraka, lakini ilinichukua zaidi ya miezi 6. Katikati ya miezi hii 6, Mungu aliinua watu wa kunishauri kwa namna ambavyo walikuwa wananishauri pasipo wao kujijua kwamba wananishauri kwa ajili ile huduma. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tunajitoa kuwaruhusu watu wenye hekima kutushauri, ndivyo ambavyo Mungu atawatumia kutusaidia, kutushauri katika kuelekea katika mwelekeo kulijua kusudi la Mungu ni nini. Njia ya sita, kuwa na muda wa kujipanga upya kwenye maisha yako. Wakati mwingine tunaweza tukawa na maono ya kufanya jambo fulani, tukafanya kwa sehemu, Ni vizuri sana inapofika mahali usiwe na haraka. Jipe muda wa kufikiri kwa upya. Jipe muda wa kujipanga upya kwa maombi na kufikiri kwa upya kwa habari ya kazi hiyo ambayo umekuwa ukiifanya au maono hayo ambayo umekuwa ukiyafanya. Jipe muda. Jipe muda ili uweze kufanya jambo kwa uzuri. Wakati mwingine unaweza ukatafuta nafasi ya upekee, ukamtafakari Mungu, ukawa na muda wa utulivu wa kutafakari kwa ndani, kumwomba Mungu akupe uelekeo na kusikiliza sauti ya Mungu anakuambia nini kwa ajili ya jambo hilo. Hili halihitaji ufanye maisha yawe magumu sana. Waebrania sura 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu sio Mungu ambaye anajificha. Mungu wetu si Mungu anayekaa gizani, na wala haiwezekani tukamtafuta Mungu halafu asionekane kwenye maisha yetu. Mungu angekuwa ni Mungu wa tabia hiyo, tusingekuwa na sababu yoyote ya kumwabudu. Tusingekuwa na sababu yoyote ya kumwabudu Mungu ambaye hataki kuonekana kwenye maisha yetu, watoto wake tunaomtafuta mchana na usiku. Tusingekuwa na sababu ya kumwabudu Mungu wa namna hiyo, Mungu anayejificha gizani. Tusingekuwa na sababu. Tusingekuwa na sababu ya kumtafuta Mungu ambaye amesema tukimwomba uponyaji atupe, halafu tumtafute asitupe. Tusingekuwa na sababu ya kumtafuta Mungu wa namna hiyo. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka kujidhihirisha kwa watu wote ambao wanamtafuta yeye. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kama tukimtafuta Mungu, Mungu ataonekana. Yeye si Mungu anayejificha gizani. Si Mungu anayejificha gizani, mpendwa msikilizaji wangu. Si Mungu anayetaka kujificha kutoka kwetu. Mungu anataka ajidhihirishe. Mungu anataka kujidhihirisha kwetu, lakini pia sio tu kujidhihirisha. Mungu anataka kutuongoza. Anataka kutuongoza, mpendwa msikilizaji wangu. Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Ninakumbuka maneno haya, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Yohana sura 14 mstari ule wa 21. Sikiza maneno haya ambayo Bwana Yesu anasema. Anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kumbe Bwana Yesu yuko tayari kujidhihirisha kwetu, msikilizaji wangu. Anataka kujidhihirisha kwetu. Anataka kutuongoza. Ni utayari wetu. Tutakapokuwa tayari, yeye atajidhihirisha. Yeye atatuongoza. Lakini mwisho, hebu mwamini Mungu. Mwamini Mungu kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mwamini Mungu kwamba hataki uishi maisha yenye kukatisha tamaa. Hataki uishi maisha yenye kuchanganyikiwa. Hataki uishi maisha yaliyo mabaya. Mungu anataka uishi maisha mazuri. Mungu anataka kukutoa hapo ulipo, akupeleke katika maisha yaliyo bora zaidi. Je, unataka kulitafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Unataka kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Ninakumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, siku ile ya mwaka mpya ilivyofika tarehe 1 mwezi wa kwanza saa 7 usiku, kila mtu akiona furaha ya kupokea mwaka. Mimi pia ni kati ya watu ambao tulikuwa na furaha ya kupokea mwaka. Nilikuwa nakabiliwa na jukumu kubwa sana kwa ajili ya mwaka huu wa 2018. Nikapiga magoti, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunipa neema ya kuuona mwaka 2018. Lakini nikamwambia Bwana, jukumu lililoko mbele yangu mwaka wa 2018 ni kubwa kuliko uwezo wangu. Nikamwambia Mungu, ninahitaji neema yako katika mwaka huu. Mpendwa msikilizaji wangu, unajua Mungu aliniambia nini? Mungu alisema nami ujumbe huu. Akaniambia, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Msikilizaji wangu, neno hili lilinitia moyo sana.
Neno hili liliubariki moyo wangu. Neno hili liliujenga. Neno hili limefanyika kuwa mwongozo katika mwaka huu 2018. Kila wakati ninapomtafuta Mungu, nimekuwa nikimkumbusha Bwana, uliniambia kwamba utanifundisha na kunionyesha njia inayonipasa kuiendea. Lakini pia uliniambia kwamba utanishauri na jicho lako la huruma likinitazama. Bwana, ninaomba unifundishe, niongoze, nishauri. Nimekuwa nikimwambia Mungu maneno haya. Ndivyo ambavyo pia Mungu yuko tayari kufanya pia kwa ajili yako msikilizaji wangu. Yuko tayari kukuongoza, yuko tayari kukushauri, yuko tayari kukutia nguvu katika mapito yako, ukaweze kulijua kusudi la Mungu ni nini. Lakini cha kwanza ni vizuri ukamwamini Mungu. Ukamwamini Mungu. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mungu anatamani kukuongoza katika njia ya haki. Mungu anatamani kukuongoza. Mungu anatamani kukuongoza msikilizaji wangu. Anatamani kukuongoza. Je, unatamani uongozi wa Mungu? Ni vizuri ukamwamini Yesu. Ni vizuri ukamwamini Yesu. Ni vizuri ukamwamini Yesu akupe mwongozo wa kukusaidia katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amepokea ujumbe huu. Na asubuhi ya leo anatamani akupokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamweka mikononi mwako msikilizaji wangu huyu ambaye asubuhi hii anataka akupokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msikilizaji wangu, hebu rudia maneno haya. Wewe ambaye unatamani umpokee Yesu akuongoze uweze kulijua kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini alfajiri ya leo ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze nikutumikie wewe maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikuombee. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekiri maombi haya kwa imani ya kwamba anataka uongozi wako Mungu. Amekuamini wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninaomba neema yako isimpungukie. Msaidie kusimama katika pendo lako ili Mungu akakutumikia kwa uaminifu. Ninaomba neema yako Mungu imsaidie, ukamuongoze, mwepushe na yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba maombi haya pamoja nami, ninaomba uwasiliane nami halafu nikwambie nini kikupasacho kufanya. Ninaomba wasiliana nami kupitia namba 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Lakini pia kama utakuwa unataka niombe nawe jambo lolote, wasiliana nami kwa namba hiyo, nipigie simu au niandikie ujumbe wa message, nami nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagilu wa Shagilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumanne hii ya leo. Bwana akakubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova